Mnawatoa wake zenu out kwanza, wakashangae shangae, wafute huo ujinga na ubumbumbu walokuwepo nao. Mimi ninavyokuambia nimetolewa kula sasa hivi. Nimetolewa kula, hiyo sehemu ya kula kuna chakula na kuna vinywaji pia. Cha kushangaza tunashangaa mdada anapigwa kama vile kaiba. Tukasema jamani, huyu dada kaiba au vipi? Tunaambiwa hapana, kaja naye. Anapigwa kama mwenda azimu. Tunakuja kuuliza kumbe yule kaka alimuona yule dada first time kwa kizungu, siku ya kwanza alivyomuona yule dada alikuwa anakunywa lokobia. Alikuwa anakunywa lokobia, kwa hiyo akapeana namba, leo ndo ametoka. Kutoka huyo msichana kaagiza, kuna vibia fulani vimeingia sasa hivi, sijui vibia sijui viwaini, chupa zake ni ndefu hivi nyembamba nzuri, yani hiyo chupa nzuri na kile kinywaji kimekaa mule kimependeza, kiko mwa na kuambiaje, ile chupa ukiacha pia kuwekewa bia, ile chupa pia ukirudi nayo nyumbani unaweza kuwekea mafuta ya kula au ukampa mtoto wako chupa ya shule akaenda nayo shule. Yule mkaka hakuuliza, yule mdada alivyoagiza zile bia, kamwambia mpe nne, kapewa nne, zimeisha fye. Kaongezwa nne fye, kaongezwa mbili, bili inakuja ndefu. Kumbe ile bia moja 15,000. Yule dada alivyomuona yule jamaa kaja na gari, kajua pesa ipo. Kumbe magari siku hizi watu wanakodisha. Hakuna watu sasa hivi wabaili kama wenye magari. Magari sio yao bwana we, wanapigia picha bwana we. Magari wanakodisha bwana we. Wewe umeona bwana ana gari unachanganyikiwa. Hakuna wanaume waongo kama wenye magari. Haya, mwanamume mwenye gari yake, gari kama ile jinsi ilivyo, anakuja kumpiga mtu kama mbwa mwizi. Kumbe hata kupiga kiasi kile anajua wenye magari anajua kupiga, akakwambia nani? Kamchezesha kipigo cha hasira, jasho linamtoka ule kaka, kachachamaa hatari, midevu chekwa chekwa, akili hana hata moja ninavyokuambia. Eh? Eti kisa imeletwa bili ile bia moja 15,000. Jamani, wasichana umezoea lokobia, usibadilishe pombe, kunywa lokobia. Unatolewa uti mpaka na mwanamke mwenzio unabadilisha na kunywa kitu fulani. Unaagiza bia shilingi 5,000 wakati unakunywa bia bukujelo kila siku. Kwendaga bwana we, umepigwa kwa halali yako bwana we. Na nyie wanaume siku nyingine muwe mnauliza hii bia inauzwa shilingi ngapi ndo muagize. Nini kujizalilisha kutia